Tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Mr. Gundi ana mengi ya kutueleza aliyopitia katika safari yake ya maisha. Katika sehemu ya 8 tumeona mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mke wa Mr. Gundi kukatalia safari ambayo ilipangwa na mume wake, safari ya kwenda kupelekwa kwenye chimbuko la mume wake ili aweze akawajue ndugu wa mume wake na wapi ambapo ametokea. Lakini mke wa Mr. Gundi alionyesha kukataa safari hii kwa kuleta sababu kadha wa kadha na hatimaye kutokwenda safari hii na Mr. Gundi kuondoka peke yake. Na Mr. Gundi alivyofika safari yake alipokea maswali mengi sana ya kuuliziwa kwa familia yake ipo wapi. Hayo ndio ambayo tuliangazia katika sehemu ya 8. Tunazidi kusonga mbele zaidi ya simulizi yetu nzuri kabisa. Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 9 tuweze kujua ni kitu gani zaidi kitaendelea. Karibu sana.
Mimi nikalala pale, asubuhi yake nikamwambia jamani, mimi kesho naondoka. Kweli asubuhi yake mimi nikapanda gari mpaka Rufiji. Nao nilipofika tu Rufiji, swali lilikuwa hilo hilo. Nakumbuka nimefika pale nyumbani, alikuwa shangazi kumsalimia huku na kule, maana mimi nilimpigia simu mjomba kumwambia kwa anafanyaje, nakuja. Nimemsalimiana na shangazi. Kuna kipindi bibi yangu, marehemu bibi yangu alikuwa ni mtu ambaye anavuta nani, alikuwa na mtu yeye anavuta tumbaku, lakini kuna kipindi alikuwa anavuta sigara kali. Akaambia kanichukulie sigara, nikamwambia haya, ngapi? Ah, wewe zozote. Sasa nimetoka naenda kumchukulia bibi sigara, unajua tena mtu umetoka mjini tena. Nikachukua sigara, nikachukua na baadhi ya vitu pale nyumbani kama zawadi nini, japokuwa nilibeba zawadi. Unajua tena watu wa Rufiji usiwaambie kitu kwenye mikate. Mikate, si sukari, yani hapo mdengeleko hapo umemteka hapo. Ukimpelekea sukari si mkate, yani umemteka vibaya mno. Basi naenda dukani nikakutana na mjomba. Vipi mjomba? Nikamwambia safi, shikamoo, za huko safi. Vipi ndo mmefika saa ngapi? Nikamwambia sijafika muda mrefu sana. Akaniambia vipi huyo mkwe wangu yupo huko? Nikamwambia mjomba, wakati tunaongea naye ni kama mtu ambaye tayari ashaanza kugeuza arudi sokoni. Kama unavyojua tena aende sokoni akanunue samaki mkubwa. Kwa hiyo nishamuona tayari kuna vitu ambavyo yani tayari aishataka kurudi nyuma ili akafanyeje, akachukue mazingira pale nyumbani. Nikamwambia bwana mimi sijaja naye. Vipi? Nikamwambia kuna dharura imetokea. Basi mjomba alikuwa kama mtu fulani amekosa nguvu fulani hivi. Yani kama ameingia unyonge. Basi mimi nikaenda zangu dukani, nilipoenda dukani nikarudi nyumbani pale, nilirudi nyumbani tumekaa, chakula kile kimeiva, tumekula. Mjomba akaniuliza kuhusu habari ya mimi, kuhusu familia yangu, nikamueleza. Sikumueleza haya mambo mengine yote leo nini, nikamwambia tu ana changamoto, anaumwa hivi na hivi, alipata onaniu ya ghafla, tumbo lilikuwa linamuuma ghafla, kwa hiyo nikashindwa kuja naye, nimemwacha na dada yake, nimemwacha nyumbani. Nikamwambia basi sawa. Basi tulikuwa tunaendelea na mambo mengine pale. Baadaye nikatoka nikaenda kwa kakaangu ambaye mkubwa wangu sasa, umeona, maana dada yangu anakaa mbali kidogo, umeona. Basi nikaenda kusalimia ndugu jamaa na wengine wengine pale. Baadaye nikampigia simu, vipi, safi, kwema kwema. Akaniambia mimi bado naumwa, lakini kidogo sasa hivi na nafuu, tutumie tu hela matumizi. Nikamwambia kwani ile hela imeisha? Akaniambia kumbuka nilivyorudi mimi kuna vitu nilikuwa nanunua vya ndani ndio, lakini baada ya kukadiria kwa tunaondoka siku fulani, kwa vitu vilikuwa ndani ya asilimia kubwa vimefanya vimepungua. Basi nikamtumia tena hela. Kwa hata mimi ile safari yenyewe ilikuwa yani haina tena mzuka, kwa sababu mimi nilipanga niende na nani, na familia yangu, japokuwa mimi mwenyewe muda mrefu nilikuwa sijaenda, lakini nilipanga niende na familia yangu. Kwa kuwa familia yangu sikuenda nayo, yani kwa nikasema tu ngoja niende nikasalimie, nifanyeje, nirudi. Kwa hiyo sikuwa tena na mzuko wa kukaa kule. Akati nilipanga nikaenda kule nikae hata wiki mbili, mwezi, umeona. Basi nikamtumia hela, nilipomtumia hela, nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa na bibi. Nilipokaa na bibi nikaanza kumueleza mambo yote, nikamuelezea baadhi ya vitu, akaniuliza kwa nini hajataka kuja huku, kwa sababu sio kawaida. Nakumbuka hata sisi kipindi hiko tukiambiwa nakupeleka nyumbani, yani kwanza unafurahia, umeona. Yani hakuna kitu kizuri kama mtu mumeo au nani akwambia nakupeleka nyumbani, yani kwa mara ya kwanza
Tena kwa mara ya kwanza, bora ingekuwa labda mara alishawahi kwenda.
umeona. Basi alivyoniambia hivyo, alivyoniuliza hivyo, kwa nini, sababu nini iliyofanya yeye asije, Nikabidi nimuelezee situation tu ile ambayo yeye ambayo paka amefanya agome kuja. Basi nilivyomwambia vile, unajua tena watu wa pwani sisi ni watu fulani ambao yani ni watu fulani kwanza wanazijua dawa. Kuna dawa unajua kwanza licha ya dawa, yani ukiongea na mtu mzima, mtu mzima anakuwa anaelewa na anakuwa na upeo mkubwa wa kufikiria na kupambanua tofauti na wewe.
Mm.
Yani hiyo tukubali tukataa, yani mtu mkubwa mkubwa tu, umeona.
Mm.
Basi bibi akati tunazungumza tunaongeongea pale, akaniambia mkeo mnaelewana? Nikamwambia tunaelewana. Kuna baadhi ya vitu ukimwambia mpingane? Nikamwambia hamna. Nikamwambia ndugu zake vipi? Nikamwambia ndugu zake sijawahi kukaa nao karibu kwa sababu mimi nilivyokuwa chuo ndo alikuja dada yake alikuwa anakaa naye. Nikamwambia, akaniambia sasa sikiliza mjukuu wangu, mkeo nampenda? Nikamwambia nampenda. Akaniambia kuna, unajua watu wa Rufiji wamejaliwa kuzijua dawa. Yaani unaweza ukapita hivi akamwambia umeona huu mti huu ukitafuna majani yake dawa ya kisukari. Umeona huu mti sijui huu hapa huu mzizi wake mtu mwenye ujauzito akinywa tu, akichemshia akinywa tu anajifungua hapo hapo. Kwa hiyo watu wakujua dawa. Akaniambia sasa sikiliza, kuna majani fulani hivi yanaitwa yeye, akaniambia kwa Kindengereko sasa.
Mm.
Kinamata unakijua kinamata? Nikamwambia kinamata ndo nini? Akaniambia kuna majani fulani hivi ambayo ukitembea hivi yanakunatia, yanakuwa kama yana ulenda ulenda na uteute hivi. Nikamwambia yeye nayafahamu. Akaniambia sasa yale ukirudi hapo unani Morogoro? Nikamwambia yapo. Akaniambia yale ukirudi chukua yale majani, vile vitunda vyake vile vipururue vya, yani kupururua, nimeongea Kindengereko, kupururua yani ni kuchuma.
Mm. Kuchuma eh.
Ehe, akasema vipururue, ukisha vipururua ambao ni kuchuma, anika, ukishaanika twanga yale, uchukua unga wake ule, korogea kwenye nini, korogea. Sasa si bibi alikuwa ananifundisha limbwata, si bibi alikuwa ananifundisha, si mwenyewe alikuwa na maana gani, ila mimi naamini watu wazima wana maana sana, na ndio maana wenzetu walikuwa wanaishi muda mrefu. Unajua hakuna binadamu ambaye hagombani, na hata kipindi hiko sina tukaona dunia sasa hivi wanawake wa sasa hivi labda wana matatizo, wanaume wa sasa hivi wana matatizo, kutokana na sisi kuna baadhi ya vitu hatuvifanyi ambao mila na desturi zetu. Unajua sisi Waafrika tuna tamaduni zetu na tuna mila zetu, si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna muda tusipozifuata hizo tunajikuta sisi tunatoka nje ya reli. Sasa hivi tunafuata sana kama tamaduni za wenzetu wazungu, japokuwa ndio ni nzuri, ndio zina kuna namna moja au nyingine zina tufanya tuone maisha ni rahisi, umeona, lakini bado kuna vitu ambavyo tunavikosa. Basi sijajua sababu bibi alikuwa ananifundisha sijui mbwata sijui nini, nikamwambia yeye navijua.
Mm.
Akaniambia nenda, ukifika Morogoro tafuta hivyo vijani vianike, wewe koroga tu. Kama utaamua kusema neno lolote sema mke wangu anipende kama anavyompenda familia yangu. Yaani ongea tu mambo ambayo mazuri. Umeona, mkorogea labda kama kwenye chai, kwenye uji, umeona. Alafu mpe anywe. Hata kama mwenyewe anakuona, mwambie wala hii dawa mpe tu anywe. Hata kama mwenyewe anakuona, weka. Hata na mwenyewe ukitaka na wewe mwambie bwana, na mimi mwenyewe nakunywa, kunyweni wote. Nikamwambia sawa. Unajua bibi yangu mimi alikuwa wenyewe wanasema alikuwa na mikoba. Yaani sio kama mikoba eti ya uchawi, yani yule alikuwa na mikoba ambayo ya kulisishwa. Yaani ile mikoba ina maana bibi yangu anaweza hata mfano hivi mmekaa hivi labda mmekula mmemaliza. Nakumbuka kuna mwaka huo ambao nilikuwa Rufiji, kuna siku alipandisha maruani, yani siku hiyo ndo nilijua mtu anayepandisha. Unajua ukiambiwa mtu anapandisha unaweza kuona kama uongo, lakini siku hiyo ndo niliamini mtu akipandisha anakuaje. Yani anakuwa sio yeye, mwili unatumika lakini nafsi na nani sio yeye. Huwezi amini bibi yule alikuwa anachukua makaa ya moto anakula. Bibi alikuwa ametoka kwenye dungu letu. Hiyo ni yani naelezea jinsi gani nilivyomshuhudia bibi akipandisha, na ili uweze kujua kama mikoba ni kitu gani. Kwa hiyo bibi alipandisha, yani ilifikia kipindi tumeshuka kwenye dungu tunamkimbiza hatua alikuwa anapiga yeye hatua moja, yeye sasa mimi nipige hatua nne, tunamkimbiza kwenda kumkamata. Ana nguvu vibaya mno, ashikiki. Uwezi amini vile vitu vyote alivyokuwa anaviongea vikaja vikatokea. Kwa hiyo bibi yangu alikuwa ana mikoba, sio ya kichawi, lakini alikuwa na mikoba. Basi naamini bibi kuna kitu alikuwa kama amekiona, yani kukiona, unajua kiupeo wa kiutu uzima.
Mm.
Basi mimi nikakaa, nilivyokaa pale, nakumbuka nilivyokaa kipindi hiko nilivyoenda, yani ndo nilijua kama duniani kuna uchawi.
Ndiyo.
Huwezi amini, wakati nipo pale Rufiji wakaja waganga wakawa wanatoa mambo ya uchawi sijui nini. Basi nakumbuka siku hiyo tumeenda sokoni, watu ndo walijazana sokoni, wakawatoa ndege sijui wakatoa sijui nini, walitoa mambo mengi. Ndio siku ndo nilijua kweli uchawi upo. Wajamaa walikuwa wanazunguka hivi asubuhi, ikifika jioni wana viroba 6 viroba 7 vya ilizi. Siku tumeenda wanakijiji pale, tukawa tuna wanakijiji wakawa wamekusanyika pale kwenye kambi ya wale jamaa, wakaambia sisi hatuamini kama hivyo hivyo mlivyoweka humo kweli ni uchawi. Akaambia muamini yeye. Jamaa akaingiza mkono kwenye roba moja akatoa ilizi jekundu. Alivyotoa ile ilizi nyekundu akasema mnataka kuona basi akamwagia usembe.
Usembe ndio nini? Unga wa sembe?
Usembe yani ni kama ushaona labda mganga hivi kuna unga fulani anakuwa anauchezea mweupe au anampulizia mtu, au ushaona kama kwenye movie mtu anapuliziwa si unga mweupe, ule ni usembe. Yani usembe ni kama, yani usembe ni kama kifufuo cha uchawi. Na kuna kitu kinaitwa, unajua mimi ni mtu wa pwani na kama mtu wa pwani afu japokuwa sijakulia sana kule, lakini kipindi ambacho nilikuwa naendaenda nilikuwa naona baadhi ya vitu, na mtu yote ambaye mtu wa pwani, sio mtu wa pwani tu, hata watu wa bara, watu wa sua wapi wapi wanaelewa kuhusu uchawi. Basi yule jamaa ile ilizi ile achukua akamwagia usembe, huwezi amini, ile ilizi ikawa inapumua kama moyo unavyoona moyo unadunda vile. Pale pale watu tulitawanyika pale. Walifanya mambo mengi, unajua vitu vingine unajua naweza nikaongea afu labda vikamtisha mtu au akaona, lakini vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika. Kwa hiyo yani ili uone mpenzi msikilizaji kuwa yani watu wa pwani ni watu fulani ambao yani wana mazingara, yani ukisema mazingara kote yapo na watu wa pwani nao wakiwepo. Kwa hiyo bibi yangu alikuwa mtu wa mikoba, kwa alikuwa anaelewa. Basi nikakaa pale Rufiji, nilivyokaa nakumbuka nilikaa kama siku 5 au 6 hivi. Basi mimi nikarudi zangu, nilivyorudi zangu nikarudi mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nikalala, nikarudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani yule mwanamke alikuwa hajaondoka kwenda kwao. Basi mimi nilivyofika pale mambo kashapona na anaendelea na biashara yake ya chapati.
Lakini alikuwa kashapona tayari.
Nilivyorudi nikamwambia tu, bwana sikiliza, mimi nimeshaenda nyumbani, nimesalimia nyumbani, nimerudi. Kwa hiyo na wewe nenda wapi? Nenda nyumbani kasalimie. Hapo baada ya kufika kukaa, tumezungumza, tumediscuss kuhusu bwana za huko nini, umeona. Baada ya siku mbili tatu sasa ndio mimi nikamwambia bwana, wewe unatakiwa uende wapi? Uende nyumbani. Nyumbani kufanya nini? Nikamwambia nyumbani kasalimie, kwa sababu mimi hiyo nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12. Ilikuwa mwezi wa 10, kwa sababu mimi niliondoka mwezi wa 12 na nikarudi mwezi wa 12 huo. Kwa hiyo ilikuwa mwezi wa 12. Nikamwambia ili Januari, unajua mara nyingi mwezi wa 12 watu wanaona kama ndo yeye ndo kifungo kama yani kifunga mwaka yani. Umeona? Basi nikamwambia nenda nyumbani na wewe kasalimie, ili unavyorudi Januari, unavyoanza Januari tunaanza upya, kwa sababu mimi nimeenda kwetu. Nimeenda kwetu nikaa namtania, nikamwambia mimi nimeenda kwetu, umekataa kwenda kwetu. Kwa hiyo nawe nenda kwenu. Umeona? Nawe nenda kwenu kasalimie, kakaa hata siku mbili ngapi, basi unarudi. Umeona? Hii tukija kukaa usije ukaanza tena baadaye tupo katikati ya kupambana, ukaanza oh bwana mimi sijui nataka kusafiri sijui hivi na vile, umeona? Kwa hiyo nenda nyumbani. Nikamwambia oh mimi nyumbani siendi. Nikamwambia nyumbani uendi kwa nini? Ah, mimi nyumbani siendi. Nikamwambia lazima uende nyumbani. Nikaona kama alikataa kwenda kwetu. Alikataa kwenda kwetu na sikuweza kumlazimisha, sababu kama unavyojua unaweza kumbeba mtoto wa mtu, japokuwa ndio alikuwa mke wangu, lakini unaweza kumbeba mtoto wa mtu kumlazimisha, afu akaenda huko akaenda kupata shida, inakuwa sio nzuri.
Ukaja kupata shida.
Alafu muda mwingine hata yeye anaweza kwambia si niona nilikwambia mimi ndo maana leo iligoma, sio hivi na hivi nini, nikaona
Na safari kama hiyo tu ya kulazimishwa sio nzuri.
basi nikamwambia nenda nyumbani. Kwa alivyokuwa anasema yeye hawezi kwenda, mimi nikasema hapa haiwezekani. Mimi nikatumia nguvu, nikaa natumia nguvu, nikamwambia lazima uende nyumbani. Lazima, nikaa nimebadilika, nikamwambia lazima uende nyumbani. Kweli kiukweli mimi nilikuwa naambia aende kwao sio kwa ajili ya kumfukuza au sio kwa ajili ya nini. Yaani nitaka tu aende kwao ili ajue thamani ya mtu kwenda kwao. Kama kuona thamani ya mimi kwenda kwetu, na hisi atavyoenda kwao kuna feeling fulani ambazo atazipata mtu kama kufanya kwenda kwao.
Uliwahi kumuuliza kwa nini hakufuata maagizo yale ambayo ulimwachia labda ya kwenda kwao?
Yeye nilivyorudi tu akaniambia mimi bado nilikuwa naumwa, na kwa sababu nilikuwa naumwa sikuweza kwenda. Umeona? Na hata hivyo baada ya kupona nilikuwa naendelea na biashara yangu ili nilipe deni.
Tangia umuoe alishawahi kwenda kwao hata mara moja tangia mfunge ndoa yenu?
Tokea nimuoe kwao aliwahi kwenda, lakini kwa mama yake hakuwahi kwenda. Baada ya yeye sasa kumforce, kumlazimisha aende kwao, yule binti akatoka akaenda kwao. Alivyoenda kwao, amekaa kama siku 5 hivi 6. Yaani sikufiche, katika mtu ambaye alikuwa hapendi yani awe mbali na mkewe mimi. Yani si ndo upendo, si ndo nini. Yani nilikuwa hata siku 3 yenyewe nilienda Rufiji tu wenyewe nimekaa kama nilivyosema sijakaa sana. Yani kwa tayari kama nimemiss yani mke wangu, yani rudi, yani kwa sitaki kukaa mbali na familia yangu. Kwa alivyoenda mimi nilimwambia tu aende kwao ifanyeje na yeye akasalimie, umeona. Basi alivyoenda nakumbuka alienda, alivyoenda kwao, amekaa kama siku 4 au siku 5 hivi. Nikampigia simu, nikamwambia, Fatuma ushaenda umesalimia hizo siku hizo kazi natosha, rudi na watumia nauli mrudi. Akaniambia mimi siwezi kurudi. Kwa nini? Akaniambia wewe umenifukuza. Nikamwambia mimi nimekufukuza? Akaniambia wewe umenifukuza, mimi siwezi kurudi. Nikamwambia huwezi kurudi vipi? Akaniambia mimi siwezi kurudi, wewe umenifukuza, na kama nataka mimi nirudi njoo nifuate. Basi kutokana na yeye ashasema mimi yeye hawezi kurudi, kama nataka mimi niende. Basi mimi nikakaa kafanya shughuli zangu, siku ofisi nikafunga. Basi nikajiandaa, nikafunga safari, nikaenda mpaka kwao kwa babake. Mama yake nilikuwa tu namsikia, lakini sikuwahi hata kuongea naye kwenye simu. Sikuwahi kuongea naye hata kwenye simu. Basi nilipofika pale kwa nani, kwa baba yule, kwa sababu ilikuwa sio mara yangu ya kwanza, kwa sababu hata wakati nenda kumuoa nilienda. Kwa hiyo nikaa kumbukumbu nayo pale nyumbani. Nikafika pale nikasalimia, na mimi nilikuwa nimeenda kama kusalimia tuseme, umeona, kwa sababu nilijua tu anasema labda anadeka nataka mimi nimfuate, umeona. Kwa hiyo sikuchukulia maanani kama yeye amefanyaje amekasirika au amechukulia maanani kama mimi nimefanyaje nimemfukuza. Kwenda paka pale kufika, mzee alikuwepo na mama alikuwepo. Nakumbuka na yule mwenzangu yule nani, yule shemeji yangu ambaye ni Rehema. Nakumbuka na yeye baada ya kuolewa akurudigi tena. Alirudigi mjini lakini hakukaa sana, akawa amerudi tena kule kijijini kwa akawa yupo kule kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo nilivyoenda nikamkuta. Basi tumekaa pale tunaongea na mimi unajua tena mambo ya familia na ni muda mrefu na hatujai kukaa kama familia kuzungumza. Kwa hiyo tukawa tunaongea pale, katika kuongea mama ndo aliniambia baba Fatuma umekuja lakini kuna jambo. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia mwenzio tokea amekuja, maana amekaa hapa sisi kuna kipindi yenyewe tumekaa tukamwambia wewe mbona tayari ishamalizika wiki vipi? Kwa sababu hata alivyoniambia yeye mimi bwana sirudi, ikapita siku baada ya hizo siku 6, maana ilipita kama wiki. Na kwa hiyo kuna kipindi alimuuliza wewe vipi, mbona unakaa muda mrefu? Akasema mimi baba Fatuma, yani akawa anasema kama mimi nimemfukuza. Umeona, yani madai yake kama mimi nimemfukuza. Basi alivyoniambia akawa, yani mama akawa ananiambia sasa kwa nini umemfukuza au imetokea nini, kuna nini? Nikamwambia mama hamna kilichotokea, lakini kuna mazingira tu ambayo yali kati yangu mimi na yeye hayakuwa sawa. Nikabidi nimueleze sasa ule mkanda wa kuanzia ile safari naipanga paka siku naondoka, paka naye anasema anaumwa.
Kuanzia mwanzo.
Nikamwambia paka, nikamwambia unajua kwa sababu mimi ni mke wangu, japokuwa nimeoa mazingira ya kimaskini, labda hakuja ndugu zangu, labda hakuwa na ufahari mkubwa labda wa sherehe nini, inawezekana labda kuna usamani fulani ambao labda mimi nimeukosa kutokana na jinsi nilivyomuoa. Kwa sababu ilifikia kipindi mpaka mimi nikaa najenga dhana, au huyu kwao kuna mtu kamzuia, au huyu kwao ina maana huyu amemzuia asiende kwetu. Nilivyoongea maneno hayo, baba yule akabidi aingilie, akaniambia mwanangu, yani katika maisha ya ndoa mzazi hawezi kuingilia, na dini yetu inasema kabisa, yani inapofikia mwanamke ana safari labda anataka kuondoka, mamake mzazi anaumwa, mumewe akamwambia usiende, basi haruhusiwi kwenda. Yani hata ambaye mamake anaumwa lachi lachi anataka kufa, labda mume atumie hekima yake. Kwa hiyo akaniambia yani kwenye swala la mume na mke, mzazi na sisi dini tunaielewa sisi, hakuna mtu aliyemzuia kati yetu sisi, yeye tu mwenyewe. Wakamuuliza wewe ukwenda kwa sababu gani? Kwa sababu alivyovieleza mwenzio ni ukweli, wewe ulikataa kwenda kwa sababu inawezekana mmepanga safari vizuri, kesho mnaamka unaambiwa unaumwa.
Sio kweli, kwa sababu tumbo ungeweza hata kunywa dawa ya tumbo, au ungemwambia nasubiri tumbo lipoe hata jioni au saa ngapi mngeondoka, lakini wewe ukawa unang'ang'ania tu tumbo tumbo, umeona, mpaka mwenzio kaamua kuondoka. Katika ile kesi ambayo sasa imezungumzwa pale, ikaonekana yeye ndo anafanyaje, ana makosa.
Ana makosa.
Kwa hiyo ilibidi yeye pale aambiwe bwana aniangukie. Umeona, akaambiwa pale bwana unabidi umwangukie mumeo, akawa ameniomba msamaha pale. Na mimi sinaga kuweka vitu sana ndani ya moyo. Basi na mimi ikawa imeisha, na ukizingatia nampenda mke wangu, umeona, naipenda familia yangu, basi yakawa yameisha. Nakumbuka tulikaa pale mida fulani, kwa sababu mimi nilifika asubuhi, mida fulani ya mchana mchana hivi kwa kuna mechi. Mzee akaniambia bwana tutoke tutembee. Mimi nikaa nimetoka na mzee yule, unajua tena na mkwe tena ananionyesha onesha mazingira, kwa sababu mimi kule sijai kwenda, yani atakwenda kukaa au nini. Kwa hiyo siku ndo ilikuwa kama ndo siku ambayo nimeenda kama kutembea, na ndo likatokea hilo la mimi ambayo kama kikesi fulani, na maana kilikuwa kama ni kesi fulani ambayo haikuwa na mashiko sana. Basi tumetoka na mkwe yule, kuna sehemu kulikuwa kuna uwanja, kulikuwa kuna mechi. Umeona, kuna sehemu kuna soko, tumelivuka ile soko kwa nyuma hivi kulikuwa kuna uwanja wa cheza cheza mpira, kulikuwa kuna mechi. Tukawa tumekaa kwenye ule uwanja, kwenye goli, kwa nyuma ya goli pembeni kabisa. Kuna, unajua tena nini kwao ni milimani, kuna asili ya milima, kwa tumekaa kama kwenye kichuguu fulani, ule uwanja ulikuwa kwa chini.
Ndio.
Basi ndio tukawa tunaongea sasa. Unajua tena muda mwingine mnavyokuwa wanaume mnaongea, yani kuna muda yani mnakuwa kama marafiki sasa. Yani mnakuwa tena hamna tena isu, yani japokuwa maongezi mnaongea yanakuwa ya kiheshima nini, lakini inakuwa kama marafiki, umeona.
Ndio.
Basi katika kuongea ongea nakumbuka kuna kauli moja aliniambia, mkeo umemuoa akiwa kwangu mimi, na tokeo umuozeshe kuna mengi hata mimi napitia, lakini mimi ndo naijua familia yangu. Kitu ambacho tu nikwambie, mwanamke wako usije ukamruhusu akaenda kwa mama yake. Ni kidogo kama ni nani, unajua uwezi kumuonyesha mtu kushtuka kwa sababu yule ni mkewe, japokuwa ameachana. Ukionyesha kushtuka sana unaonekana vipi, ina maana mke wangu mimi labda matatizo sana huyu. Lakini yule baba kwa jinsi mazungumzo alikuwa anaongea, nikiwa na mimi kama mtu mzima nilimuelewa sana. Niambia usimruhusu mkeo kwenda kwa mama yake, kwa sababu mama yake yani yeye alivyoeleza tu kuwa mama yake sio mtu wa kunyoka.
Aende kwa mama yake.
Yani anaweza hata mfano akaenda mtoto akamueleza matatizo labda ya mumewe, yeye asimami kama mama. Yani yeye asimami, yani anakuwa mama ndio yule mtoto, lakini mama, tukizungumzia mama kwenye watoto wawili ambao wameoana, mke na mume, inabidi usimame mama watoto wote.
Ndio.
Lakini yeye asimami kama mama, yeye anasimama, yani anasimama upande mmoja, na yani yeye inakuwa yani upande wa mtoto wake.
Kwa mwanamke.
Kwa hiyo sio mama ambaye ana maadili ya kumnyosha mtoto. Na mzee akawa amenieleza vitu vingi sana ambavyo yeye kama yeye alivyokuwa naye. Unajua kuna kipindi mimi kuna vitu nilijifunza sana kupitia yule mzee. Unajua si wanaume tunakutana na vitu vingi sana. Ndio maana inafikia stage wanawake wanasema wanaume ni watu fulani wa ajabu sana, wanaume sio nini. Yaani naongea hayo kutokana na mzee jinsi alivyokuwa ananieleza. Yaani unajua umekaa na mtu ni mtu mzima, lakini anaeleza background yake ya maisha jinsi ilivyokuwa na mkewe. Yaani unaona kabisa huyu alikuwa anampenda mkewe, lakini mwanamke alikuwa na matatizo. Lakini japokuwa wameachana, mwanamke ndo kasababisha, lakini huyu alikuwa anampenda nini? Yaani mzee kuna vitu alikuwa anavizungumza ambavyo vinaonekana kabisa vilikuwa vinampeni. Na yoyote kutokuwa na, yani yule mama alikuwa sio mwanamke wa kusema, yani wa kukubali kushindwa. Tuliongea maneno mengi sana pale, umeona, tuliongea maneno mengi japokuwa kuna mazuri ambayo alinieleza kuhusu yule mama, umeona. Lakini kama unavyojua siku zote ukiwa ndoa changa, watu huwa wanakuambia mengi mabaya ambayo ili usiweze kufanya kuyafanya, na mazuri wanakueleza, lakini wao wanakukataza sana mabaya, umeona, ili mradi tu sio ukateleza ukaingia katika hayo. Basi tukawa tumeongea pale sana. Ilipofika mida kama inakaribia karibia jioni jioni hivi, akaambia basi hivi turudi nyumbani. Tukarudi nyumbani, tukaenda sokoni pale, tukanunua baadhi ya vitu pale, kama unavyojua tena mkwe kamshikisha pale nilichokuwa nacho, najua tena uwezo kamshikisha mbele ya familia nini. Basi tumerudi nyumbani, turudi nyumbani, nikakutana wale wenzangu wameshana niu pale, wameshajiandaa. Kuna baadhi ya vitu wamefunga funga, mfano kama ndizi, nazi. Unajua Kwa wale ni sehemu ambayo yani sehemu ya vilimo, yani nazi, yani kuzungumzia nazi kwa sababu hiyo ilikuwa ni Kinole. Kwa wale ni Kinole. Umeona? Kwa hiyo midizi, yani ndizi za kumwaga, sijui manazi, sijui mani, vitu vingi sana. Umeona karafuu hizi. Basi nikamwambia jamani, haya jiandaeni tuondokeni. Basi tukafunga safari. Nakumbuka siku hiyo gari tulikuwa tumechelewa kwa sababu gari za kule huwa zinapakia kutokana na abiria, umeona? Abiria jinsi walivyo. Basi kwa tulivyochelewa gari tukabidi, si unajua tena vihela hela kipindi hiko navyo, tukakodi bodaboda kutoka Kinole mbali, kwa sababu kwa gari tu Noah shilingi 5,000 kwa kipindi hiko. Hiyo nasema hiyo ni 2000 na hiyo sasa, hiyo 2010 na ngapi? Hiyo 2017. Hiyo 2017 kama mwanzoni mwanzoni hivi. Basi tukafika njiani, kama unavyojua njia za milima zile, ila mabodaboda wenyewe washazoea, sababu wale walikuwa wanapeleka wanachukua ndizi kule wanahitaji Morogoro mjini. Kwa hiyo wamezoea zile njiani, ile pikipiki inatembea unashikilia roho hivi. Pikipiki na nini mpaka ile nani yule bodaboda yule, kuna muda yani wewe anakubeba mgongoni. Yaani bodaboda yule anakubeba mgongoni, yani kuna muda unahisi kabisa huyu kanibeba mgongoni. Pikipiki inainama hivi na wenyewe washaizoea, kwenye kona wanalala, yani kwa siku hiyo
Kwa hiyo hizo pikipiki mlikodi ngapi?
tulikodi moja tu.
Moja mlikaaje familia na hiyo mizigo au haikuwa mingi kiasi hicho?
Tulikodi moja, mizigo ilibidi tuiache isafirishwe siku ya pili kwa sababu gari tulikosa. Isafirishwe siku ya pili afu tutaenda kuipokea kuna sehemu wanapeta Kaloleni. Basi kwa tulitoka mimi na mke wangu. Unajua na mtoto naye alikuwa bado sio mkubwa, ndo tuseme kama miaka 2 kasoro. Basi tukafika hadi Morogoro mjini. Kufika Morogoro mjini nakwambia mtoto alikuwa amefunikwa kanga, si wengine ndio kwa sura ziko wazi. Yaani tulifika tuna vumbi, yaani unasema hawa wametoka labda wametoka kwenye tanuri au wametoka kwenye madini. Kiukweli nikasema haya, kwa sababu ndo hivyo tu nitafanyaje, ilikuwa lazima kurudi na nani na familia yangu. Basi tukarudi hadi nyumbani, kurudi mpaka nyumbani. Maisha mengine yakawa yanaendelea, lakini mimi unajua ni mtu fulani ambaye yani Mungu ameniumba, yani ameniumba hivyo na ananijua kuwa nipo vipi. Yani mimi linapotokea jambo, yani mimi kukaa nalo katika moyo siwezi. Yani hata kama jema nitalisema tu, bwana hili na hili umeona, au kama limenikwaza au kama anaona hapa kuna mafundisho fulani ambayo mtu naweza nikamueleza, umeona, nitayasema tu bwana hapa 1 2 3, umeona. Basi turudi nyumbani baada ya siku ya kwanza ya pili, unajua sikuweza kuzungumza siku ile ile, sababu ukizungumza siku ile unaonekana kama tayari umetoka na kinyongo kule umekuja nacho nyumbani. Nakumbuka siku hiyo tumekaa tunafurahi, tumekula, tumekunywa. Umeona, nakumbuka siku ile vinywaji na vinywaji, tumefurahi, yani tumefurahi. Nikaanza kumwambia, unajua Mama Fatuma, kuna kauli moja ambayo umezungumza, yani ukiachana na kule nyumbani, ambao mimi wakati tunaongea na simu naambia kwa nimekufukuza sijui nini, kiukweli hiyo kauli mimi sikuipenda na mimi sikukufukuza, yani ule ukweli kabisa mimi sikukufukuza, bali nikwambia na wewe nenda nyumbani kasalimie, lakini umeenda kule umesema mimi nimekufukuza, na sijakasirika na wala si nani sana, sikulaumu kwa nini umemwambia nyumbani, kwa sababu wewe ni mtoto na wale ni wazazi. Lakini kikawaida, kwa sababu mimi nimelelewa mazingira ya Kiswahili, kwa hiyo nimejifunza kupitia wakubwa zangu. Kuna dada zangu mimi ambao wameolewa, kuna shangazi zangu, na kuna muda mwingine unakuta hata upo kwenye kikao cha familia au kuna baadhi ya jambo limetokea kwenye familia, unasikia baba na babake wanaongea, kuna yale maneno ambayo unayachukua kama mtu mwenye akili timamu au kama mtu mzima. Kwa hiyo mimi naelewa wewe, kiuelewa wangu wewe utakiwi kama kuna jambo lolote ambalo mimi nimekukosea ulipeleke kwenu, kwa sababu wewe ukilipeleka kwenu unatengeneza chuki, unatengeneza chuki. Yaani wewe kama mimi nimekukosea, namba dada yangu, nakumbuka namba dada yangu Mariamu alikuwa nayo, na kwa mzee anapajua, kwa baba pale. Nikamwambia kama unahisi kuna jambo ambalo mimi nimekukosea, wewe ilibidi ueleze wapi? Kaeleze nyumbani. Na watu ambao wanaweza mimi wakakaa wakanionya. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda tu nikawasikiza, nikajifanya pale nimewatii, nimewasikiza, lakini kimoyoni nikaa nimewashiti. Lakini nyumbani, yani mimi kwetu mimi, yani kwa sababu mimi wazee wangu wananielewa. Nikiongea uongo anaelewa huyu anaongea uongo. Nikiongea ukweli, na hamna mtoto ambaye anapinga kwa baba yake. Si unanielewa? Yule ni baba yako, lakini Ni baba yetu ndio mimi na wewe, lakini ni baba yako wewe. Mimi sitomheshimu sana kama wewe unavyomheshimu. Mimi ndio nitamheshimu kama mkwe wangu, lakini mimi naamini katika heshima wewe yani tukiweka asilimia, wewe unamheshimu baba yako 100% tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi ukinipeleka kwa baba yangu, yani ukienda kusema matatizo yangu kwetu, wewe ukitoka hapo ukaenda kupeleka matatizo yenu kwenu, ina maana ukipeleka matatizo yenu kwenu unatengeneza chuki. Matatizo yangu yapeleke kwetu. Dada yangu atakaa atanionya kama mdogo wake, baba yangu atanionya kama nani?
Mm.
Kama mwanawe. Na mimi wewe ukinikosea sitaki kupeleka kwetu. Tunatengeneza chuki, tunatengeneza yani wale watakuwa wanatengeneza chuki.
Mm.
Inawezekana sisi tukawa tumeamaliza, lakini wale kuna vitu unavijenga katika mioyo yao.
Mm.
Mbona kama nimemueleza vitu vingi, basi nisamee, yaishe hivi na vile, basi maisha yakawa yanaendelea. Maisha yakawa yanaendelea na yeye akawa anaendelea biashara. Maisha yanaendelea na yeye akawa anaendelea biashara. Imeenda enda. Nakumbuka kuna kipindi, unajua tena maisha, kuna kipindi nilipitia wakati mgumu sana. Yaani ilifika kipindi hata hela ndani sina. Ofisi nayo nikajaga nikafunga kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea tokea. Yaani kuna kipindi, kuna siku sio alifanya nini, kuna kosa alikuwa amenikosea, kosa ambalo lilikuwa linanifanya mimi nikiondoka ile pale nimeacha labda matumizi, unakuta muda mwingine natakula misili. Lakini kipindi hiko nilikuwa mimi na tabia fulani, yani mtu akinikwaza, mfano kama yeye si mke wangu amenikwaza ndani, mimi hata chakula ni kwa asili.
Mm.
Matumizi yote naacha, lakini chakula ni kwa asili. Yaani nilikuwa nina kitu fulani, yani kama kuna kitu kinanikeleketa. Sasa yeye kuna jambo alikuwa amenikosea, sikumbuki ilikuwa jambo gani, yani kanipelekea mpaka mimi utakuta kuna muda natoka labda naenda mfano labda mtaani pale pale nyumbani, kuna sehemu kuna saluni, kuna jamaa ana saluni, ana TV, kuna muda nikagega movie. So kama nilikuwa napenda eti movie kuzikaa pale kuangalia movie, kuna muda nilikuwa naenda pale na kadi saa 5. Kuna siku nakumbuka alikuja, kuna siku alikuja alimpigia simu dada yangu akamueleza. Baada ya kumueleza vile awe anaambia ndugu zangu, nakumbuka alimwambia dada yangu, mimi bwana Mama Fatuma anaondoka anarudi usiku, si hivi na hivi vile, namuona. Dada yangu akanipigia simu akanieleza, alinionya sana. Alivyoona nikamwambia sawa, lakini dada mimi sijafanya hivyo kwa kupenda, nifanya hivyo kwa sababu kuna kitu kanikosea. Mwanangu anafanya vile ili aone kuwa na yeye aumie. Yani yeye kafanya, yani kuna jambo alinifanyia, sikumbuki ni jambo gani. Alivyoniambia dada yangu tu vile, mimi na kawaida, yani hata kama na loki, mtu akishasema tu kuhusu lile jambo pap, basi amenifanya mimi nifunguke. Yani lazima nifunguke, na mimi nikifunguka sijakasirika.
Mm.
Yani nikikaa kimya ndo nimekasirika, lakini nikiona naongea yani sijakasirika, sija mind. Basi nirudi nyumbani kwa sababu alishamwambia dada na dada akanieleza, nikabidi ile jambo nileke mezani, nikamueleza sasa kuhusu hilo tatizo. Bwana ulifanya 1 2 3, kwa kweli mimi sijajisikia vizuri hivi na hivi, umeona. Basi yakawa ameisha. Sasa wakati tunaishi mimi na yeye, yani hiyo naongelea kwenye maono ambayo sasa kitu ambacho kilikuja kutokea. Kwa hiyo sasa hivi niongelee tu labda kitu ambacho cha mbele, kwa sababu tayari nilishakuja mbeleni kukifahamu.
Mm.
Kumbe yule wakati mimi hela nawatumia ndugu zake, sijui anaenda kule anasema mimi nimemfukuza. Kumbe yule kuna maneno tayari ashaanza kulishwa na dada zake. Sababu yule wamezaliwa wanne. Wa kwanza kuzaliwa aliolewa akaachika. Wa pili kuzaliwa alikuwa anakaa naye hapo kwa Morogoro.
Mm.
Naye kipindi ambacho yeye nimeenda kule anasema nimemfukuza, naye ashaachika yule dada yake.
Wote hao ni wa baba mmoja mama mmoja?
Baba mmoja mama mmoja. Ana dada yake mwingine yupo Dar es Salaam, na yeye ndo alikuwa kwenye ndoa.
Mm.
Dada yake yeye ni wa wanne, huyo wa mwisho ndo ambaye yeye. Kwa hiyo ina maana wale kuna chokochoko ambazo tayari walikuwa wanafanyaje? Wanamtumbukizia. Na ina maana hata zile hela kumbe alikuwa anatuma, kumbe alikuwa anatuma kwao. Ina maana walikuwa wamemfungulia mashamba, wamemnunulia mashamba, sio wamemwandalia mashamba kwa ajili ya kulima. Na ina maana walikuwa wanamwambia wewe maisha gani sio hivi, na ina maana kama walikuwa wanamwambia huo ni ujinga, unavumilia sio hivi na hivi. Yani kama yani unajua
Kwa hiyo anampandikiza chuki kwamba kesho labda akiachika itakuwaje?
umeona, umeona. Sasa kipindi hiko mimi sijui ya Rabi.
Mm.
Basi nakumbuka kuna siku niko pale saluni, kwa sababu baada ya yale kuisha nikaenda pale saluni, naomba sasa ruhusa, bwana mimi nipo pale na nilikuwa siendi mbali, hata likitokea tatizo, kwa mimi sio mtembeaji. Yaani mimi tokea ile makuzi yangu sio mtembeaji.
Mm.
Yaani nina sehemu sasa ambapo yaani ukienda lazima unipate hizo sehemu.
Mm.
Zinakuwa mbili au tatu.
Lazima unipate. Nimetoka sana labda nimeenda mtaa wa 8 wa 9, labda kuna issue nimefuata huko. Kuna kitu ambacho pale mtaani hakipo ndo nimekifuata huko. Lakini sio mtembeaji. Nakumbuka kuna siku hiyo nadhani ilikuwa kabla ya kunikosea. Kuna siku alikuja akaniambia, aliniita. Alivyoniita mimi nikamwambia sawa nakuja. Akati anaondoka alijua nanyanyuka, sikunyanyuka. Akaja akaniambia tena, kwa sababu yeye alinionyesha dharau. Hapo nilikuwa bado kabla ya kumpigia simu dada. Na mimi nikamuonyesha dharau pale sikunyanyuka. Kumbe ile jambo lilimuuma sana. Kwa nini mimi amenisemesha, ananiita, mimi nimedharau. Ndo alimpigia simu dada ndo akamueleza. Baada ya kumueleza ndo tukazungumza aka yamepita. Kumbe siku ile wakati ananiita kuna msiba ulikuwa umetokea huko kwao upande wa mama yake. Kwa wakati tumerudi nyumbani, nimerudi nyumbani alinieleza. Baada ya mimi dada kumwambia, baada ya kukaa kusuluhisha ile nani kesi yetu ile, umeona kukaa pale kumwambia bwana mimi umenikosea 1 2 3, kuyamaliza. Kwa kweli tukikwazana tunasameana, tunaongea yanaishi. Baada ya kuongea tofauti zetu kuzimaliza, akanieleza bwana mimi kuna msiba umetokea Nyange ambako mama yake sasa huko. Nakumbuka aliniambia kuna msiba, alivyoona kuna msiba, nikamwambia sikiliza, msiba umetokea lini? Akaniambia msiba umetokea, yani kati nimekuja muda ule kukuita ulikuwa umetokea jioni. Umeona? Nikamwambia sasa sikiliza, wanazika lini? Wanazika kesho. Nikamwambia kwa sasa hivi imekuwa ni haraka, na mimi sasa hivi kama unavyoona sasa hivi biashara sina, mimi mwenyewe nilikuwa na kingama tu ndani. Yaani unajua tena mwanaume yani sikumbuki nilikuwa na shilingi ngapi, lakini nilikuwa na kingama.
Lazima uwe na
Umeona? Basi kipindi hiko nakumbuka maisha yalikuwa kidogo kama yamedrop kidogo hivi. Basi umeona, na ukizingatia kule kwenye chips kuna yule mama alikuwa anauza chakula, sijui nini, umeona? Na watu walifungua fungua ofisi, umeona? Basi yani ile ofisi ilidrop tu, kuna kitu kilitokea ikafanya ile ofisi kama iumbe kidogo hivi, umeona? Basi nikamwambia kwa sasa hivi nitamani uende, lakini kwa sasa hivi huu msiba wewe utokwenda. Nitachokifanya mimi nitapambana hapa katikati, siku ya 40 ufanyeje? Uende, kwa sababu si asilimia kubwa unakuta wengi tunakuwa na masuala ya 40 sijui nini, umeona. Lakini sasa hivi tu ndio wengine wanakuwa hawaiki mambo ya 40, lakini asilimia kubwa wengi wanaikaga mambo ya 40. Kwa hiyo nikamwambia 40 nitajitahidi kwenye 40 ufanyeje? Uwepo tena uende, yani utaenda kwa kuwahi.
Wewe.
Kama 40 labda tarehe 5, wewe utaenda tarehe 2, tarehe 1, umeona. Basi tukakubaliana pale, maisha mengine yakawa yanaendelea hivi na vile. Basi nakumbuka kuna siku alinipigia simu yule mama.
Mamake mzazi.
Sasa sijui aliongea naye akamwambia mimi labda nimemzuia kwenda au alimwambia tu labda mimi kwa mazingira yale, akanipigia simu yule mama. Eh, halo, nikapokea. Halo, akaniambia wewe ndo baba Fatuma? Nikamwambia eh. Baba, wewe unajisikiaje kukaa na mtoto wa mtu japokuwa ndio umemuoa mama yake umjui, mpaka leo mama umjui, wewe unakaa vipi na mtoto wa mtu? Umeona? Kwa sababu mimi unijui. Nikamwambia kipindi anaongea sasa mimi hakunipa nafasi. Alikuwa anaongea kama analalamika, yani kama mtu fulani kama yani kama ana shout hivi, yani kama anapandisha hivi, kama mtu fulani, yani kama kuna kitu fulani ambacho anacho. Huwezi amini, katika maongezi yale mama kuna kauli aliitamka, alisema.
Huu ndio mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Nakukaribisha sana katika sehemu ya 10 ya simulizi hii.